Gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Fahyma pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana ameweza kuvutiwa na muonekano wa Fahyvanny na akamwambia Fahyvanny, na mimi pia nahitaji nguo kama ya kwako jamani, nahitaji nguo kama ya kwako. Sasa hii nguo jamani ina ya wanawake bana, mna fashion. Kila kukicha mambo mapya yanakuja kwa kweli, kila kukicha tunakuja na mambo mengine. Fahyma bana kaposti nguo akiwa amejifunika mpaka ninja, sio ninja kwa sababu ninja anaonaga anakuwa na macho hivi, unakuwa na sehemu ya jicho panakuwa panaonekana kidogo kwa ambayo unakuwa unaona, lakini sehemu nyingine unakuwa umeficha hivyo kama alivyovaa Fahyvanny, lakini macho yanakuwa yanaonekana. Sasa Tanasha hii style kaipenda sana na akamlilia Fahyvanny amsaidie hizi nguo na yeye amtumie nguo za hivi hivi, jamani, anataka nguo za hivi. Sasa nikaanza kujiuliza hizi nguo zina uzuri gani? Hizi nguo jamani, kweli ndio fashion? Unatembeaje kwanza? Kwa sababu nataka kama nguo umevaa hivi basi utembee na kutembea, au hapo kwenye uso labda ni kama vile kichekecho fulani hivi, kama kineti fulani hivi kinakuwa hivi na matundu labda kidogo kwa mbali, unakuwa unaweza kuona ni transparent, unaona tu kama kawaida. Maana hivi hata kupumua huwezi kupumua, unakufa muda wowote. Yaani kuanzia miguu, mikono, nini, uki bahati mbaya umebanwa kujisaidia haja ndogo hapo unafanyeje? Unaanzia wapi? Hizi fashion jamani zingine mziachage. Sasa hii hapo unavaa nguo unaenda wapi kwa mfano? Tanasha ndio ambaye unalia fashion hii na wewe Fahyma ambaye umevaa, nakuuliza ukivaa nguo hii unaenda wapi alafu? Watu wa fashion jamani ni hatari sana. Japokuwa unaonekana vile umependeza, lakini mimi nikimkuta mpenzi wangu kavaa hivi maana yake tunatafutana mengine sasa hapa. Tunaweza kuachana tu kwa sababu ndogo kama hii. Namsingizia hata kesi ya umeweza kuwa mchawi ili tuweze kuachana kwa sababu hii nguo inakuwa inatisha sana. Sasa Fahyma akaposti hizo nguo, hiyo picha akiwa amependeza yeye, anaonekana yuko fresh nini, mtu wa fashion ni mtu ambaye anakuja na style tofauti tofauti kila kukicha. Anataka kuonyesha Tanzania kwamba yeye ni mbunifu, lakini japokuwa mara nyingi anakuwa anamkosoa, anaweza kaposti hivi baadaye akaja akatokea mtu pia ashaye kufanya kitambo akamwambia kwamba Fahyma amekopi huku, lakini sio mbaya kukopi na kuleta kwenye nchi yenu kama hakuna mtu mwingine ashaye kufanya. Tanzania kwa mtu wa kwanza, unakuwa wewe kwa Tanzania unakuwa japokuwa umekopi somewhere, lakini unakuwa mtu wa kwanza. Kaposti hiyo picha na akaja akaandika kwamba Fahyma Lifestyle, anasema Fahyma Love Styles, afika pale ni moto. Tanasha alikuwa mtu wa kwanza hapo jo comment akamwambia kwamba straight fire ni ya moto hii jamani, ni ya moto sana. Akamwambia kwamba nahitaji na mimi please, I want this na mimi jamani, naitaka na mimi. Fahyma akamwambia kwamba okay my love, usijali itakufikia muda sio mrefu. Usijali my love, itakufikia muda sio mrefu. Tanasha katamani hiyo fashion naye anataka avae. Anamwambia usijali my love, itakufikia muda sio mrefu, hiyo nguo utaipata. Wewe akaja sema kwamba love you, wafundishe watoto wadogo mama la mama, wewe ndo mtaalamu wa fashion Tanzania kwa sasa, hakuna kama wewe, yani wewe ndo mtaalamu wa fashion. Wanasema kwamba Tangalendi mwenzangu huyo, wanasema kwamba huyu mtu ni mpuzi, huyu ni mkali wa fashion Tanzania. Ise Fahyma unaua kwa sasa, yani wewe kwa Tanzania hii hakuna kama wewe. Wanasema kwamba Fahyma mtakuja mfe sasa, ndo nini Wasambaa bana, mkija mjini mna taabu sana. Wanasema kwamba ushebuha. Wanasema kwamba usioe, unajua jamani sikaandika nini jamani, hii sio Kiswahili hiki, si Kikolea. Wanasema kwamba hatari sana, hatari na nusu, umependeza. Anasema awi team Failove mpo, tunafunga mwaka jamani, na mi tunafunga mwaka namna hii. Sasa hayo ndo mambo tunayataka sasa. Wale wenye roho ndogo watakufa na presha mwaka huu, na ndo hao hao wanaosema eti kakopi. Hebu kopi na wewe tuone kama ni rahisi, na mwili lako kama kiloba cha mchele. Wapeleke mchaka mchaka dada, kijasho kiwazidi, na watakufa na presha. Huyo ndo Fahyma, mtu wa fashion Tanzania, hakuna kumfikia. Wasa kama huu mwaka utaposti kila picha, ila Rayvanny hawezi kurudi kwako hata kidogo. Huu mwaka utaposti kila aina ya picha, lakini Rayvanny hawezi kurudi kwako hata kidogo. Wewe ndo umesema hayo, lakini pia Fahyma anajua yeye alipo katika stage gani na Rayvanny. Wewe ndo amesharudiana, you never know. Wewe unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwa nini kwani alikwambia anataka kurudiana na Rayvanny? Acheni upumbavu na roho za kipuzi, akili mgando nyie.
Unasema kwamba huyo Rayvanny ni Mungu, wewe hujawahi achika au hujawahi kuacha. Kama hujawahi kuacha au kuachwa basi ni wewe, lakini sisi tushagaachwa sana, tushagaachika sana. Kwa hiyo hatujali, sisi tupo busy ya kutafuta pesa. Mpenzi, punguza makasiriko. Unasema kwamba huna jipya wewe. Unasema kwamba kale kama mwanafunzi kameshanyamaza, kamepotelea wapi? Unasema kwamba step on us mama, tunakupenda sana, ukose pumzi ufe bure. Unasema kwamba oho, iteni ambulance haraka. Unasema kwamba hii is the outfit for me, naipenda sana. Unasema kwamba welcome, jipatie vipodozi. Unasema kwamba hapana, hizi nguo zingine sio za kuvaa, hizi nguo zingine zinamaliza tu hewa. Unasema kwamba huyu anasema kwamba jamani, mbona mambo haya jamani. Huyu anasema kwamba you girl you look so beautiful. Anasema kwamba da, hizi fashion huwa wanavaga kina nani? Mbona huwa nazionaga tu kwako na mtaani sijawahi kuziona wakiwa wamevaa, na kuonaga tu wewe ndo umevaa hizi fashion, na sijui una lengo gani, sijui dada unataka kujiua au? Lakini pia akaja akaposti ujumbe hapa mwingine unasema kwamba akaandika na kusema kwamba fashion kama fashion, sisi mambo ni moto. Unasema kwamba unapumua lakini usije kufia mbele ya kamera. Unasema dada, we mbinguni utapasikia tu na utafika umechoka sana hata kama ukienda. Unasema sasa hivi vinena tushavizoea kuona bado shimo tu. Unasema kwamba ila huyu dada ana bonge la. Unasema kwamba nyie undugu wangu umehama vizuri kweli. Unasema kwamba bi mzuri. Unasema kwamba dada hapo una hema kweli au unataka tu kufa bure? Tuambie tukusaidie kama hauhemi. Unasema kwamba chombo cha Rayvanny Paula atapata tabu sana akiwa kwa kutulia. Huu mwaka ni wako, atake asitake, ndo hayo tunamwambia. Unasema kwamba kali mno, nimeipenda sana, kali mno hii fashion. Unasema so sweet, so smart my sweetie. Unasema kwamba we got it. Unasema nice one, dada mwenye uzuri wake mjini. Unasema kwamba upo vizuri eh? Uko vizuri sana. Tuwakomeshe wanaopenda chokochoko halala. Kwa mahitaji ya nyumba ni cheki mimi, matangazo ya biashara. Tupo pamoja. Unasema kwamba jamani, jamani, huyu mdada mbona kama vile anatufokea sio? Unasema kwamba haki umevurugwa shoga yangu. Rayvanny ashakusahau muda sana. Wewe unajishaua tu kila siku, lakini hawezi tena kurudi kwako. Tafuta namna nyingine ya kupata mwanaume, lakini sio Rayvanny Vanny Boy. Huyo kashapiga step kitambo sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako channel, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa share na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.